Walio wake kwani hawajampokea? Wamemzoea, ni mtoto wa fundi seremala. Nasema neno kwa walio wangu, walio wangu wanaitikia amina. Baba Bwana ananifurahishaga. Walio wangu hawapokei. Anasema akageuka pande mwingine, mataifa wakampokea. Akasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminao jina la Bwana. Kumbe ukipokea unakuwa na uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Empokea neno nalotamka leo katika jina la Yesu. Najua watu wawili, watatu, wanne, 10, 20 wanafahamu historia yangu. Hata Yesu walikuwa wanafahamu historia yake, lakini kujua historia ya mtu haitabadilisha yeye kuwa mwana wa Mungu, haitabadilisha yeye kuwa nabii. Kuijua historia yangu haitabadilisha. Eti Fredi anatuhubiria Fredi. Fredi alikuwa anakujaga tu hapa, yani ngwe ngwe, yani hapa cha lolo. Haibadilishi. Geuka jirani yako kwa imani, mwambie jirani, kujua historia yangu haibadilishi mpango wa Mungu. Au hajakuelewa? Hebu mwambie tena, jirani, kunifahamu sana haibadilishi mimi ni nani mbele za Mungu. Mwambie unajichanganya. Unanichukulia mimi yule unayenifahamu wewe. Mwambie badilisha picha, nichukulie mimi huyu ambaye nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua, ili upokee, usimbebe mtu vile alivyo. Naelewa vizuri eh? Ndio maana mimi hata nikiwapa watu ibada wafundishe, nashiriki ibada hata kwa dakika 5, hata kiwa nje, na noti kitu kimoja naondoka, na noti viwili naondoka. Naelewa vizuri? Ina maana kubwa sana, kwa maana unavyomchukulia Fredi kwamba atanifundisha nini Fredi, kumbe ndio siku hiyo Mungu amesema nitaingia ndani ya Fredi nizungumze na watu. Unashangaa Fredi, Mungu aliwahi kuingia kwenye kwa punda. Kwa punda akaongea ndani ya punda, unamshangaa Fredi. Jamani, yaani unadharau Fredi, alafu punda unamsoma kwenye Biblia eti na punda naye akaongea, unasema neno la Bwana likaingia ndani ya punda. Fredi na punda nani cha muhimu sasa? Unamwambia jirani, unanidharau mimi, unaheshimu punda. Yaani unampa thamani punda. Yaani wewe nani wewe? Watu wakapiga kelele, makuhani wakamfuata Yesu akasemaje? Waambie wanafunzi wako wanyamaze. Yesu akasemaje? Ikitokea wamenyamaza, nitaamuru mawe yapige kelele. Yaani mawe yanaweza kuongea. Mimi unanichukulia poa. Yogeja nikamwambia hata mimi. Eti oh, tunamjua yule alikuwa mzinzi tu, alikuwa malaya tu. Nikwambie kuna mwanamke mmoja kahaba mwenye tabia mbaya, mchafu kabisa, wa kunuka kabisa. Lakini siku moja Yesu aliingia kwenye nyumba moja, hawakumpa maji ya kunawa wala mafuta ya kupaka. Yule kahaba akamfuata Yesu, akalia mbele zake, akamfuta kwa nywele zake, akampaka mafuta mazuri ya thamani. Yesu akaangalia akasema, umesamehewa dhambi zako. Yule ambaye unamchukulia hafai kabisa ndio ambaye Yesu anamtaka sana. Ndio huyo Yuda yule yule alitembea na mkwewe, yule yule ndio Yesu alizaliwa kwake. Rahabu yule yule aliyekuwa malaya wa kutupwa, nchi nzima inamjua ni kahaba, ndio yule yule ni bibi yake Yesu. Utake usitake, kwa namna ya kimwili Rahabu akikutana na Yesu anamwambia shikamoo bibi, ila wewe unamsoma kama kahaba, unamsoma kama mtu asiyefaa. Nikwambie, unapomchukulia mtu kwa namna isiyofaa, ipo siku Jehova atamtumia, alafu kile kitu cha kutakiwa kupokea hautokipokea kwa sababu unamchukulia kawaida. Na yani ningetamani nipige kibao jirani yako angalau ashtuke, ajue kwamba wewe sio wa kawaida. Neema ya Mungu inaishi ndani yako. Haleluya. Mwambie jirani yako alikuja kwa walio wake, na walio wake hawakumkataa. Wakasema hatuwezi kuongozwa na mtoto wa fundi seremala. Nataka labda ingekuja mchungaji kutoka Dar es Salaam, ndio tunaweza tuka Dar es Salaam. Jinga moja ikasema ningekuja kusali pale, lakini mpaka mchungaji aoe. Eti ndoa ndio inahubiri. Nikamwangalia nikasema namsikitikia mtu huyu. Umri wenyewe mpaka Yesu anakufa hajaoa. Mimi ni nani nimbishie mwana-kondoo wa Bwana?
Yaani kuna watu, wacha nivunje ukimya. Kuna watu akili zao zimeroga sana. Zimeroga sana. Na anasema hivyo kuta mwenyewe hajaolewa wala nini au hajaoa. Kimeng'ang'ana tu. Unajua ukiwa mchungaji wa kweli ni lazima uwe umeoa. Mchungaji aliyekwambia nani? Naombeni mtu mmoja hapa asimame anionyeshe demu wake Elia Mtishbi. Aseme kwenye Biblia palipatikana mwanamke mmoja ni mke wa Elia Mtishbi. Mtu mmoja atokee hapa aniambie. Aniambie vizuri. Tulimwona Yesu anatembea na Mariamu au Miriamu yuko naye karibu, tulimwona Yesu. Bala ndio watu waachie wachungaji wasaidizi utaoa. Mimi ule ukubwa sasa ndio unanichanganya. Kwa ndoa kama ya mkeka siwezi. Nataka ni ndoa fulani lifanyikie Jamhuri pale. Sasa amina. Hata adui zangu wajue ameoa, sio amesogeza. Hivi kwani ameoa? Alifanya harusi kimya kimya kama anaiba madawa ya kulevya, yani kimya kimya. Na unajua kwa sisi ambao tumeshakutwa na matukio mengi, hata unapotaka kuoa kuna namna ya kimwili na ya kiroho inafanya kazi. Ni wewe tu hujui. Kuna namna nawaza au ni muoe Hadija. Ila ukikaa ukifikiria unasemaje hivi nikamtambulisha Hadija kuwa ni mke wangu. Alafu wale waliopita wanasemaje? Huyu baba jamaa hapo ndo kakosea kabisa. Yaani ndo kaingia chaka jamani. Yule kaka, hebu angalia dada jamani, pua yake inatokezea kwa hivi. Kwa hiyo kuna yale mahesabu ya kibinadamu tu yanakuwepo kwamba hapa niende kwa barabara guide au niende kwa Wamburu. Kuna ile tu akomeshwe mtu, alafu kuna mpango wa Mungu. Kwa hiyo vinavutana hapo. Mpango wa Mungu akomeshwe mtu. Mpango wa Mungu akomeshwe mtu. Lakini pia nawaza hapa mimi na mabinti wengi. Ukileta kitu cha ajabu wataanza kumnanga. Ni mzuri lakini komwe lake limeweka upande hivi kama la Museveni. Ni mama, tusimseme vibaya, ni mama. Lakini ana dole gumba moja hivi limetokeza. Unaona viatu vyake waga vinavimbaga kwa mbele hivi. Kwa hiyo ubinadamu pia unaniingia. Niache, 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 niache. Na sheria yangu inaruhusu kutokukosea tena. Sheria yangu inaruhusu kutokukosea. Nikikosea mara ya pili ni hatari mno. Kwa hiyo wacha niendelee na utafiti wa utafitiani. Wanasayansi wametafiti mpaka wamejua mwezi ulipo. Miaka zaidi ya 50 wanatafiti. Mimi ni nani mtumishi wa Bwana? Hebu geukia jirani yako mwambie acha masuala ya kijinga jinga. Mwambie mchango wenyewe hauna. Ukiambiwa hapo mchango tu wa harusi tu ya mjomba wako 40,000, umetafuta miezi mitatu mpaka karibia na harusi, umesema yani mambo yamekuwa magumu kweli yani. Yani mambo yamekuwa magumu, sidhani kama nitachanga. Sijenga kufyatua kama Ahabu hapa. Hebu tikisa jirani yako mwambie jirani, hivi una mpango gani wa maisha yako ambao unaamini adui ameuzuia? Muulize vizuri, mwambie mpango gani? Mwambie upo mpango huo? Yaani mtu lazima uwe na mipango. Ukiwa huna mipango ni hatari sana. Yaani unaendaenda tu. Jioni vipi? Safi tu. Siku yako inaendaje? Inshallah. Ile ya Mwenyezi Mungu tu. Itakavyokuwa na iwe. Sikubali. Sikubali. Mwambie jirani yako sikubali siku kuwa ya kawaida. Lazima uwe na mipango. Unaweza ukamtafuta mtu ambaye unaweza kumuuliza hapo hapo ulipo kwamba miaka 10 ijayo unajiona utakapokuwepo. Au utasema ndio, yani kwenye miaka 10 ijayo. Yaani naamini Mungu nitakuwa na kagenge kangu kama matunda. Hebu tikisa jirani yako, unaweza kuta amelogwa, inabidi umshtue haraka. Muulize tena miaka 10 ijayo utakuwa wapi? Miaka 10 ijayo tunazungumza leo 2020 ngapi? 26. Tunazungumzia 2036. Utakuwa wapi? Hapo tunazungumzia kina P, sijui ameshamaliza na vya kumaliza hapo. Wewe utakuwa wapi? Au ndio unasubiria wakina Hamisi wao wakubwa waje kukukopesha hela? Mimi nimekukamua makamasi wewe. Ni hifadhi, ni hifadhi, ni hifadhi hata 50,000. Tikisa jirani yako mwambie, wewe jirani, miaka hata mitatu mbele umeshapiga mahesabu. Au Baada ya miaka 10 ndio unamkuta wewe sasa amefungua sasa kagenge kake, ameweka na vinyanya vyake vya 5,000 pale. Anaita nyanya jamani, nyanya nyama nyanya. Alafu wengine wakipita na magari anaanza kusema wale kuna namna tu uchawi unahusika. So umechomeka chomeka na nanilimu. Mtu mmoja akasemaje, wewe mchungaji wewe utakuwa Freemason. Sasa basi Freemason nao watakuwa hawana dini jamani. Mimi nitakuwa Freemason eh. Nikamwambia kama ni rahisi kutoa kafara toa na wewe. Kama nafikiri. Yaani rahisi ni kuambia huwa mama yako. Akada. Jaribu bwana. Unataka kugundua sadaka ni ngumu. Ni nzito. Siku moja chukua 10,000 njoo ilete kanisani. Kwa level yako ya maisha najua 10,000. Kuna mtu hapa 10,000 ni muujiza. Lete utasikia moyo unadundia upande wa kulia sio kushoto tena. Alafu ukileta tu 10,000 kesho mimi na shati jipya. Unaweza kusema ni bila 10,000 yangu nadhani baba asingenunua hata ile shati. Unajua mimi jana ndio nimetoa sadaka kubwa kuliko wengine. Nimetoa 10,000 hiyo moja. Nimeangalia kwenye kapu pale mimi ndio wa mwisho. Nilikuwa na buku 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 buku. Ukiona mtu ametoa sadaka anaizungumzia mwezi mzima, ujue ile kitu ni yani amechanga kwenye harusi, lakini kila harusi anaizungumzia. Hii harusi sijachanga sana. Harusi ya fulani nimechanga 100,000. Kila mwaka anaizungumzia 100,000, maana yake hawezi kupata 200,000. Ameshajifunga. Hem, toka kwenye mawazo ya kwanza. Tusiwe tunaomba maombi ya kinabii alafu mtu akili yako imekaa huku chini kuliko Tunduma kabisa kule mpakani. Umeshaanza kuvuka kiwango chako cha pesa. Kama unafikiriaga 500,000, usifikirie 500,000. Anza kuwaza sasa angalau milioni 5. Kama kwenye milioni 5, anza kuwaza hata milioni 15. Si naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri. Wangapi wananielewa hata kwa imani, hata kama unajishaua hii shaua unanielewa. Usikae kwenye wale mawazo yako, mimi nikipata 100,000 kuishi naye. Yaani naona mambo yanaenda mswano. Mungu anakaa chini anasema ukubwa nilionao na karama niliyoweka ndani yake na akili yake viko tofauti. Anawaza akipata 100,000 amemaliza shida zake zote. Mtumishi, nikukupa shilingi ngapi hapo? Angalau shida zako zinaweza ukasema sina shida sasa hivi na hela. Milioni 50 angalau. Kwa sasa hivi lakini au baada ya miaka 10. Kwa sasa hivi. Kuna mmoja ameshtuka. Shilingi 50 au milioni 50? Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawana mipango mikubwa. Mzee wangu wa kanisa pale alikuwa na sienda siku nyingi, lakini zamani wakati nimeenda pale ofisini kwake alikuwa na kagenge fulani kama mantilie. Ulikuwa ukiingia unakuta bati moja nataka nikudondokee hivi. Kwa hiyo unaomba ulinzi wa Bwana. Unasema Mungu, hii ni hatua. Mara ya mwisho nimeenda nimekuta bati liko juu na bati zote karibia zote ni mpya. Nadhani zote ni mpya. Alafu chini nikakuta tiles fulani zimepangwa vizuri, japo ni vipande lakini vimepangwa vizuri, meza safi. Yaani unaona kabisa hatua. Maana yake tukimuuliza miaka 10 ijayo hataki kuzungumza tena, yaani baba nitakuwa na vibanda 15, ni vibanda. Nitakiwa kuwe na kitu kama lishishi food kubwa ambayo tunaweza tukapaki magari yetu, kwa sababu miaka 10 msizungumzii kutembea boda boda. Yoshua labda utakuwa wewe unatembelea, mimi sidhani. Mimi sidhani kwa kweli. Nazungumzia msafara. Natamani kwenye miaka 10 Fredi nikuone na wewe uko na gari yako, kwa sababu utakuwa umeoa baba, usitembeze mke wako kwa miguu. Umesikia Yakobo mtumishi wa Mungu? Usiseme maisha ni kwanza, ulishaanza tayari. Wewe ulishaanza, eti unataka kuwa mtoto wa mtu, alafu useme tuanze tena, mwanze nini tena sasa? Mungu alishakupa pikipiki. Si ndio mwanzo huo? Unapoenda uende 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 lije gari. Sio unataka kuoa, unaambia mke wangu ndio tunaanza maisha. Eti mnatandika godoro chini.